Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Mwalimu Frank Abel Kwelebela, ni mwalimu wa neno la Mungu ambaye anapatikana hapa FPCT Shalom Temple. Leo inampendeza Mungu niweze kushirikisha neno la Mungu, na kabisa nitaanza kufundisha masomo yanayohusiana na watoto na malezi ya watoto. Somo ambalo nitafundisha litakuwa linahusiana na malezi ya watoto na watoto kwa ujumla wake. Wazazi wenyewe wanasema kizazi kimepotoka, lakini pia watoto nao wanasema wazazi wao ndio hawalei vizuri. Sasa kupitia somo hili nataka niweke balance kwa wote kwamba kuona ni nani ambaye alikuwa anakosea na nani ambaye alikuwa anatakiwa ajibike kwa mwenzake. Malezi kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto wao. Kumekuwa na shida kubwa ambayo kipekee nimejaribu kuifanyia utafiti kuona kwamba asilimia kubwa ya wazazi wengi wamechangia asilimia kubwa watoto wao kuharibika na kuharibikiwa. Tunapoona watoto wengi wa mitaani na watoto wengi wanao kwenda kule mijini na sehemu nyingine wanatoroka majumbani, kwa sababu kwanza sehemu kubwa sana wazazi wao wanachangia. Moja ya chanzo kabisa ni kuhusu maneno ambayo wanawanenea watoto wao. Wazazi wengi wanawanenea watoto wao vibaya, wananena maneno mabaya kwa watoto wao. Na nianze kusema kwamba malezi ya watoto hayaanzii pale mtoto anapozaliwa. Malezi ya watoto yanaanzia pale mimba inapotungwa. Siku ya kwanza mimba inapotungwa ndipo hapo malezi ya mtoto yanatakiwa yaanzie. Sasa kunakuwa na shida kubwa sana ambapo watoto wengi wanaharibika hasa wakiwa matumboni mwa mama zao. Unakuta mzazi akiwa na hali ile ya mimba anakuwa ananena vibaya kuhusu mimba hiyo, anaanza kunena vibaya, watu wanakuwa na hasira na vitu vingine vya ajabu. Kwa hiyo unakuta mtoto akiwa tumboni anaanza kupokea malezi hayo kutokea hapo alipotungwa mimba. Kwa hiyo wanapozaliwa anaanza kuishi kile ambacho alikuwa ananenewa akiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shida inaanzia kule. Mtoto anapozaliwa unatakiwa kama mzazi unaanza kunenea maneno mazuri. Lakini tukirejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi kusoma mpaka mstari wa 31 kule kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, utaona Mungu mwenyewe aliumba dunia kwa kusema, na kwa sababu alituumba kwa mfano wake. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 kule Biblia inasema Mungu alituumba kwa mfano wake. Kama alituumba kwa mfano wake, yeye aliumba dunia kwa kusema. Hivyo hivyo hata sisi wazazi tunaumba vitu kwa kusema. Kwa hiyo kupitia kusema unatengeneza kitu, uweze saa nyingine kuona matokeo yako hapo hapo, lakini ukweli ni kwamba vitu vinaumbiwa kwenye ulimwengu wa roho, na kama vinaumbiwa kwenye ulimwengu wa roho vinakuwa halisi baadaye katika maisha ya yule mtoto unayemnenea. Kwa hiyo tuwe makini wazazi na vinywa vyetu, tuwe makini sana, kwa sababu vinywa vinaumba, vinywa vinatengeneza maisha ya mtu, vinywa vinatengeneza maisha ya mtoto. Kwa hiyo kama tunataka kutengeneza kizazi ambacho kinamjua Mungu, kizazi ambacho kitakuwa ni ushuhuda mzuri baadaye, tuanze sisi wenyewe wazazi kubadilika, tuanze sisi wenyewe wazazi kuwa na malezi bora, kuanza kuwalea. Mtoto abadiliki tu kwa kumpiga viboko, lakini pia